Kituo cha kupiga kura cha Mbezi Luis. Kama unavyoona siku ya leo Watanzania wamehamasika kwa asilimia kubwa kuweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya haki yao ya msingi, ikiwa siku ya leo ni siku ambayo wanachagua viongozi wa serikali za mtaa. Nitazungumza na watu wachache hapa waweze kunieleza mchakato mpaka sasa hivi ukoje, hali iko vipi. Habari yako kaka?
Salama salama, ujambo?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Emmanuel.
Vipi mpaka sasa hivi hali unaionaje?
Hali mimi naiona kuna utata mmoja, kwa sababu majina yanatakiwa yapangwe kwa alfabeti ili mtu akifika ajue anaingia chumba namba ngapi. Sasa hivi unaingia chumba hiki unakuta na jina lako halipo, uhamie chumba chingine jina lako halipo, uhamie chumba na kila unapotoka chumba kwenda chumba kingine ina maana ukapange foleni. Huo ni ufumbavu au tekniki ambayo inataka kutumika.
Ulikuwa una ushauri gani?
Ushauri wangu, serikali na kompyuta inaingiza alfabeti, A wakae hapa, B wakae hapa, C wakae hapa.
Lakini wewe mpaka sasa hivi jina lako umeshaliona?
Jina langu sijaliona. Kwa hiyo nategemea nikienda humo nikilikosa niende chumba kingine nikapange foleni, nikilikosa nipange tena chumba kingine mpaka nitakapolipata. Sio leo hii. Ina maana muda sio mrefu.
Nikupe pole sana. Ngoja nizungumze na kaka hapa. Habari za asubuhi.
Salama tu, hali yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Joakim.
Joakim, mpaka sasa hivi utaratibu unauona uko vipi hapa?
Tushapita vituo vitatu, bado jina sijaliona.
Lakini nakumbuka ilitengwa kama wiki moja kwa ajili ya kuja kuhakiki majina yetu. Je, wewe ukufanya huo utaratibu?
Yalifutika ndani ya siku 5 tu toka yalivyobandikwa yale majina.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi hatima yako unaionaje ya kupata haki yako ya msingi siku ya leo?
Haitakavyokuwa hivyo hivyo, pengine tutamwachia Mungu, tutaondoka tukiona tuna muda unakwenda, tutamwachia Mungu.
Haya, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya, nimekutana hapa na baba. Habari za asubuhi.
Katibu wa Chadema.
Wewe ni katibu. Katibu wa Chadema.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wile Boke au Eliudi.
Eliudi, mpaka sasa hivi utaratibu wa kupiga kura siku ya leo unauonaje?
Utaratibu ni mbovu kwa sababu wananchi wamefika kituoni mapema sana. Wananchi hawaoni majina yao, wanapanga foleni wakikariri vyumba vile ambao walitumia kujiandikishia. Usumbufu ambao nakuta mtu kashapanga foleni, amesota kwenye foleni, anafika mpaka mwisho, anakuta jina lake alipo hapo, anarudi kwenye foleni nyingine. Ni kwa nini wameshindwa kubandika orodha waliojiandikisha kupiga kura? Ili mradi wakifika mtu ajue jina lake, anapiga chumba gani, aelekee moja kwa moja. Kwa sababu Dedi ametoa listi ya vituo vyote. Tunapofika hapa tumekuta vituo hivyo vimevurugwa. Hakuna A, hakuna D, hakuna namba 1, hakuna namba 2. Sawa. Kwa maana hiyo
Lakini nakumbuka mara baada ya kujiandikisha majina yetu yaliweza kutoka na tukawaambia Watanzania twende tukahakiki majina yetu kama yapo. We ilikuwaje? Watu hawakuja kuhakiki majina?
walikuja kuhakiki. Sasa wangepaswa sasa wanavyoleta kwa sababu wameyachakata katika vituo tofauti tofauti. Kila mpiga kura angejua yeye ameweka kundi gani, D, A au yuko chumba gani, kwa sababu walitumia madarasa mawili katika kuandikisha, lakini leo wamegawa madarasa 7 katika kituo cha Luis shule.
Wito wako sasa ni nini?
Wito wangu kwamba watendaji walete majina wabandike ili watu waondokane na usumbufu huu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, tuko hapa na nimalize kuzungumza na mtu wa mwisho, ni baba ambaye amefika hapa, ana changamoto ya ulemavu lakini ameweza kufika eneo la tukio. Jamani, hongereni sana. Hongereni sana. Kwa majina unaitwa nani kiongozi?
Yusufu Abdalla.
Yusufu Abdalla. Unauonaje utaratibu siku ya leo?
Mzuri tu.
Ndio kwanza umefika. Nafikiri utaratibu umewekwa mzuri kwa watu ambao wenye ulemavu. Wewe ukifika sidhani kama utapanga foleni.
Sana sana. Sawa.
Haya, mimi nikutakie kila laheri.
Hamna shida.
Haya, mtazamaji, hapa ndivyo ambavyo unavyoona hali ilivyo, na Watanzania wapo wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanapata haki ya msingi, lakini pia watu wenye changamoto yoyote ya ulemavu wanapewa nafasi ya kipekee, wanapewa priority kwenda kuwahi kwa ajili ya kuweza kupiga kura kuchagua kiongozi. Nikukumbushe tu, kama bado umelala, amka sasa hivi uje uchague kiongozi. Kura yako ndo haki yako, kura yako ndo ubora wa maisha yako.
Unaona mwenyewe huyo mama kakosa jina huko, anaenda tena kupambana. Kazi.